FC Maniema ya DRC Congo wanatajwa kuja katika viwanja vya Avic Town ambapo watafanya mazoezi na watakuwa na pre-season yao hapo. Ni kitu ambacho kinazungumziwa sana mara baada ya kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram wa FC Maniema ambapo ametoka kiungo mshambuliaji wa Young Africans ambaye tunamjua kwa jina la Max Nzengeli aliyetoka katika klabu hiyo, na sambamba sasa hivi watakuja katika viwanja vya Avic Town. Lakini pia Young Africans wenyewe wanategemea kuondoka katika viwanja hivi ambapo walikuwa wakifanyia mazoezi ya pre-season kujiandaa na msimu ujao. Watatimkia huko South Africa ambako watakuwa huko wakisubiri mechi yao ya kirafiki ambao wamealikwa katika michuano ya Toyota Cup ambayo watakutanishwa na Kaizer Chiefs. Lakini pia Young Africans watakuwa na mechi tofauti tofauti huko katika nchi ya South Africa. Watakuwa na mechi tofauti tofauti za kimataifa ambazo watacheza, ni kama mechi za kirafiki hivi. Hasa kujua mengi zaidi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Utakuwa umejiwekea wakati mzuri sana wa wewe kupata habari za HNT Media wakati tu tunapokuwa tunakuwekea hapa. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua kitu ambacho kimehappen na kutrend sana, tunakuletea wewe mfuatiliaji na mtazamaji wetu ili uweze kufaidika kabisa, au sio bana? Hasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana ni moja kati ya uongozi wa Young Africans kuamua kwamba pre-season yao waifanyie Tanzania, huku wapinzani wao wa karibu Simba Sports Club wakiwa katika nchi ya Misri, katika mji wa Ismailia huko ambako wameweka kambi, lakini pia Azam ambao wapo katika nchi ya Morocco. Kwa hapa Tanzania walikuwa wamebaki ni katika ile top 4 ya washindi, walikuwa wamebaki Young Africans na Coastal Union ambao wapo hapa Tanzania. Lakini kwa taarifa tulizonazo, Young Africans atatimkia huko South Africa. Kwa hiyo hapa katika uwanja wa Avic Town watakuja wachezaji na kikosi kizima kutokea Congo, FC Maniema ambacho kitafanya pre-season yake hapa nchini Tanzania, kwa mji wa Dar es Salaam hapo Avic Town, katika viwanja ambavyo Young Africans walikuwa wakifanyia pre-season yao hapo. Lakini kwa sasa baada ya siku mbili hizi watatimka huko South Africa ambako wataenda kucheza mechi yao ya Toyota Cup, lakini pia na michezo mingine ya kirafiki ambayo haijatajwa na inaendelea kutajwa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Baleke ambaye yupo katika uwanja wa mazoezi lakini hajatambulishwa bado na klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo tusubiri, ni kama surprise ambayo tutakuja kuiona siku ya Yanga Day. Ikumbuke kwamba kwa sasa hivi Yanga wana majukumu mengi ambayo wanayafanya, tukijua kwamba leo wako na safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Ikwiriri kupeleka makombe yao kama jinsi ambavyo imekuwa utaratibu wao Young Africans kufanya hivyo. Hasa wewe unaliona lipi katika kikosi cha Young Africans, hasa katika usajili wao waliosajili ni usajili mkubwa? Hakikisha una drop comment yako hapo katika comment section, lakini mimi nitakuja kupita nao katika update zinazokuja ili kuhakikisha kwamba nakupata kwa uzuri kabisa wewe mfuatiliaji na mwanafamilia wa HNT Media. Kumbatia HNT, bye bye.